Kama mshabiki, as your comment kama mshabiki.
Mimi binafsi siwezi nikatoa, unajua ukiwa unazungumza siku zote uwe na ushahidi ambao ni nini, ni halisi. Sio kusema kwamba uzungumze tu kwa hisia zinapokupeleka, unaona. Ila kwa mimi binafsi ninavyoona ni kwamba tu kwa msimu huu upepo umetukataa. Hilo ndio swala ambalo mimi binafsi naweza nikasema. Maana uwezo kusema mlaumu Mangungu, mlaumu Mo, maana hata kipindi tunafanya vizuri walikuwepo, tunashangilia, tunafurahi. Hivyo kwa sasa hivi hatuwezi kuwalaumu, ni upepo tu umepita. Hivyo kushukuru Mwenyezi Mungu na kuomba dua kwamba nini, tujipange zaidi, cha kuomba Mungu asaidie kwa sasa tupiganie angalau nafasi ya pili, ili kwamba usajili utapokuja kufanyika basi madhaifu yaangalie yako wapi, hivyo tuweze kufanya nini, tuweze kuwa bora zaidi kwa msimu ujao.
Sasa hivi wana Simba kama nafasi ya kwanza mshakata tamaa, sasa hivi mnaanza kupigania nafasi ya pili.
Waswahili wanakuambia ukikosa unachopenda penda ulichopata. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi binafsi ambao tuna imani kwamba angalau tufike nafasi ya ngapi? Ya pili, ndio tunaona kwamba tunaweza nayo kwa muda huu. Uweze kusema utamfukuzia Yanga. Yanga sasa yuko mbali kiukweli, na huo ndio uhalisia. Kubali kata wewe shabiki wa Simba, wewe chama chochote, tunakubali kwamba nini, wako mbele tayari, washatuacha. Hivyo basi tunachoombea Mungu asaidie tufanye nini, tubaki nafasi ya pili, angalau panapo majaliwa mwakani, msimu ujao tuweze kuonyesha nini makali yetu ambayo tumeyazoea.
Issue tia neno kidogo kwenye issue ya Kibu inaendelea.
Issue ya Kibu Denis mpaka sasa sidhani kama kuna tamko rasmi ambalo limetoka, isipokuwa zilizopo ni propaganda. Hivyo atakapofika wakasema kwamba wamemsajili, wamembakiza, tutafurahi kwa maana ni mchezaji mzuri, ametupa furaha kwa nyakati tofauti, ni mchezaji mzuri kiuhalisia. Hivyo kama itatokea sintofahamu kati na viongozi, basi huwezi kumlazimisha. Mpira ni ajira, mpira ni kazi. Hivyo lazima usiangalie tu kwamba hisia zako katika furaha wa mpira itabakia wapi, isipokuwa muangalie na yeye mafanikio yake yatakuwaje.
Kibu akiondoka kuna pengo lolote ambalo wekundu wa Msimbazi Simba, wewe kama mshabiki unaliona kwa Kibu akiondoka?
Obvious, moja kwa moja kama ametupa furaha, ina maana nani yake ilikuwa inaonekana kwamba nafasi yake ilikuwa inaonekana, na ikitokea basi ameondoka, hivyo basi ni kuomba dua kama tutapata mwingine ambaye atakuwa vizuri, ataziba pengo, ila mwisho wa siku pengo litakuwepo. Kama ikitokea kuziba, basi sema pengo limezibwa. Ikitokea haijazibwa, tutakuwa kweli kwamba pengo nini halijazibwa. Ndio.
Mgunda amedissolve hichi anachopata sasa hivi kulingana alivyochukua timu na sasa hivi naona timu imebadilika uchezaji wake.
Kwangu mimi binafsi naona ni ana perform vizuri, tena vizuri sana tu, kutokana na kwamba unaona kabisa hajaenda kwa mazoea. Unaona kikosi alivyokifanya kwa sasa, unaona kina Barua, kina nani, watoto kiukweli wanacheza vizuri. Mtu kama Karabaka unaona mechi kadhaa alikuwa afanye maajabu, lakini sasa hivi unaona angalau nini wanajitahidi, kina Edwin Barua kina nani, wanafanya wanacheza vizuri. Kwa hiyo unasema kwamba performance yake kumshukuru Mungu kwa vizuri.
Okay, shukrani.
Nashukuru sana.